Yuko vizuri vizuri vizuri, sio afya ya akili. Amenyongwa, na ndio maana nilitoa kauli, na hana tabia mbovu na sio mwizi. Mtoto wangu yuko wapi? Yuko Songwe, yuko Rwanda, yuko wapi? Lakini sasa hivi hayuko mikononi mwa dola ya serikali. Mwanangu apatikane, awe hai au amekufa, lakini nitambue kwamba mwanangu amekufa. Amepotea, wameenda kumnyonga, wameenda kumuua, wameenda kufanya nini? Au wana upelelezi gani juu yake? Ameokolewa mtoto wangu, lakini baada ya kuokolewa tena mtu mwingine akaja akanyakua. Sasa yuko sehemu gani? Yuko kwa mtu binafsi, au yuko kwenye nyumba ya mtu binafsi, au yuko wapi, au ametekwa, au ametekwa kwa sababu zipi? Mimi ndo nashindwa kuelewa.
Mtazamaji wa Baharia TV, leo tumefika nyumbani kwa mzee Chaula. Huyu hapa ambaye unamtazama hapa. Huyu mzee ni mzee wa kijana Shadrack Chaula, kijana ambaye mpaka sasa haijulikani alipo. Siku ya jana RPC mkoa wa Mbeya ametoa taarifa ya kwamba wamepokea taarifa za kupotea kwa kijana huyu na yoyote mwenye taarifa ashirikiane na jeshi la polisi ili aweze kupatikana kijana huyo. Sisi kama Baharia TV, baada ya kauli hiyo, tumefunga safari mpaka nyumbani kwa mzee Chaula, na mzee ana machache ya kuzungumza na sisi, na huenda yale maswali ambayo tulikuwa tukijiuliza kwenye mitandao ya kijamii leo tukapata majibu yake. Mzee, habari yako na pole na matatizo yote.
Asante sana, nashukuru.
Kujitambulisha labda kwa majina matatu watu wakufahamu vizuri.
Kwa majina matatu naitwa Yusufu Sisala Chaula, na mwanangu ambaye ametoweka anaitwa Shadrack Yusufu Chaula. Sasa labda kiufupi, mnamo siku ya tarehe 2 baada ya kupokea taarifa ni kwamba kijana alichukuliwa katika ofisi yake ambayo anafanya kazi kijuujuu na gari isiyojulikana na kupelekwa ambako hakujulikani.
Okay. Pole sana. Ulizipokea hizi taarifa ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani hapa hapa, watu walikuja kunitaarifu kwamba kijana wako amechukuliwa ghafla na gari isiyojulikana. Na sisi hata namba za gari tukashindwa kuziratibu. Alafu na kuna wengine wanasema gari kwanza ilikuwa haina hata plate number. Kwa kweli mimi hilo linanikwaza mpaka saizi.
Baada ya taarifa hizo kuzipokea, ulichukua hatua gani?
Nikaondoka kwanza, tukakutana na mwenyekiti wangu wa kijiji akanieleza. Alivyonieleza akasema hivi, nenda katoe kituoni taarifa hizo. Ndipo nikafika kituoni polisi Kiwira, kituo cha jirani tu cha Kiwira hapo. Nikatoa taarifa zile, nikaripoti. Alafu polisi pale wakawa wana mawasiliano na makao makuu ya wilaya. Walivyofika pale wakaripoti. Siku ya pili yake mimi nikaitwa kwenda kutoa maelekezo halisi, nikiwa mimi na mzazi wake pamoja na mjomba wake, wote tukawa tumeandikisha kupitia ofisi ya upelelezi ya wilaya. Basi pale tukaandikisha tumeandikisha kwamba tukio lenyewe ndio liko hivyo. Sasa ni tukio ambalo linakuja ambalo sintofahamu.
Kijana wangu kweli ni kwamba kweli alikuwa na tuhuma ambao Watanzania walimchangia milioni 5 kwamba atoke. Sasa leo tena nakuja nakamatwa. Mimi kwa kweli, mimi sio mimi tu, mimi, familia, ndugu, jamaa wote tunaumwa na machungu kama hayo. Ukweli ndio huo.
Poleni sana. Baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na unasema walikuwa na mawasiliano, bila shaka ni makao makuu umesema. Nini kiliendelea? Taarifa kutoka kituo cha polisi walikuambia nini baada ya wewe kufikisha?
Ofisi ya upelelezi, mimi baada ya kuwapigia simu wakasema kwamba bado wanaendelea kulichunguza tatizo hili.
Sawa. Hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii imeripotiwa unasema, naomba mtoto wangu apatikane akiwa hai au amekufa, na kama itakuwa vinginevyo basi ataanza mmoja mara baada ya mwingine watafuatia. Hii kauli ina ukweli kiasi gani na uliizungumza?
Hapana, si kweli. Si kweli.
Wengine wanasema labda una machungu mzee, labda ulikuwa na hasira ndio maana ukatoa maneno makali, na wengine wakaanza kusema wazee wa huko mwezi jua watafanya nini, labda mambo ya mila nini.
Si kweli. Si kweli.
Na wewe hujafanya taratibu zote za kimila au vipi kumtafuta mtoto wako mbali na kufuata taratibu za polisi?
Hapana, mimi nataka nishirikiane tu na serikali. Mambo ya kimila kwanza, mimi ni Mkristo. Habari ya mila mila hizo sijui nini na nini, nataka tu jeshi la polisi linisaidie kumpata mtoto, yuko sehemu gani, anatuhumiwa na nini tena. Achana na tuhuma zile za mara ya kwanza, lakini kwa hii mara ya pili anatuhumiwa na nini, ndicho nachokihitaji mimi nikielewe. Mtoto wangu yuko wapi? Yuko Songwe? Yuko Rwanda? Yuko wapi? Yuko sehemu gani? Yaani ndo hicho mimi nachokitaka, hakuna kitu kingine zaidi ya hapo. Amenyongwa, na ndio maana nilitoa kauli, sio ya kwamba nilitoa kauli kwamba basi mwanangu apatikane awe hai au amekufa, lakini nitambue kwamba mwanangu amekufa. Basi ndicho nilichokiongea, labda kwa vyombo vingine vya habari ambavyo vimekuwa vikinifuatilia, nilitaka mimi nitambue mwanangu yuko wapi, full stop. Na hicho ndicho nachokiongea mpaka saizi kwamba mwanangu nataka kama yuko kwenye vyombo vya dola, kama yuko kwenye vyombo vya dola, natambua kwamba mwanangu yuko kwenye vyombo vya dola, ana kesi nyingine, achana na ile ambayo Watanzania walikuwa wamemlipia. Ndicho nachokiongea.
Siku ya jana jeshi la polisi limetoa taarifa, yoyote mwenye taarifa ashirikiane nao waweze kuhakikisha mtoto kijana wako anapatikana. Una lipi? Umesikia kwanza hizo taarifa na una lipi la kusema?
La kusema mimi naiomba serikali na jeshi la polisi wanisaidie mwanangu ajulikane yuko sehemu gani, na kama kuna uhalifu mwingine aliofanya basi mimi nipate kujua, mimi kama mzazi nipate kujua mimi kama mzazi kwamba mwanangu amefanya uhalifu tena ule aliogombolewa na Watanzania, Watanzania wenye hekima nzuri, Watanzania ambao wanajua kuthubutu uelewa wa kwamba huyu mtu aokolewe vipi.
Ameokolewa mtoto wangu, lakini baada ya kuokolewa tena mtu mwingine akaja akanyakua. Hapo mimi bado sintofahamu kutoka kwa mimi kama baba yake mzazi. Naongea hilo.
Sawa, kijana wako Chaula ni kijana wa aina gani?
Ni kijana ambaye ana shughuli zake vizuri, ana kaoshi ziko mbili, ana duka lake la mitumba, anauzauza vifaa vya mitumba pale, afu ni artistas, ni msanii, yani ni mtengenezaji wa vitu vya uigizaji na nini na nini na nini. Ndivyo ilivyo.
Kuna namna yoyote familia mnategemea chochote kutoka kwa mwanenu, kwa maana labda kuendesha familia, kusaidia wadogo zake, kitu gani tujue?
Labda niseme hapo kwamba mtoto wa kwangu mimi kwanza ni tegemeo la kwangu mimi pamoja na familia, kwa sababu shughuli anazozifanya yeye ni shughuli ambazo ni za kujitafutia kipato, sio za ukorofi ukorofi wa mambo mengine. Na kama kuna ukorofi wa mambo mengine, basi yawezekana basi kuna watu wanamtumatuma tu kwamba fanya hivi kusudiliwe hivi, fanya hivi kusudiliwe hivi, fanya hivi kusudiliwe hivi. Lakini mimi mtoto wangu mimi ninavyomuelewa na jinsi nilivyomlea mpaka sasa hivi yuko vizuri na hana tabia mbovu na sio mwizi, na sitambui kwamba yuko katika chama chochote kile cha siasa, isipokuwa yeye ni ni artistas, ya mwigizaji, yani msanii. Ana shughuli zake ambazo zinakwenda vizuri, hazina makuu hapa kijijini, hata ukimuuliza mwananchi wa aina yoyote ile.
Sawa, nikurudishe nyuma kidogo. Wakati mtoto wako anahukumiwa, miongoni mwa picha zilizosambaa kwenye mitandao zilikuwa zikimuonyesha akiwa anatabasamu. Yaani amehukumiwa lakini ana furaha. Wengi wakawa wanasema kwamba kijana mbona anaonekana hana shida yoyote, hajutii chochote. Wengine wakasema labda kijana labda ana matatizo, labda afya ya akili, labda hayuko sawa, na comment kama hizo zilikuwa nyingi. Lina ukweli kwamba labda mtoto wako kuna kipindi amepitia matatizo kama hayo?
Labda mwandishi, mimi nikwambie, unajua mtu mwenye afya ya akili unamchunguza kwenye mwendo wake wa shughuli. Nasema hivi, kwa nini unamchunguza kwenye afya ya akili? Afya ya akili iko wapi? Kijana ana mashine mbili za kuosha magari, car wash. Kijana ana duka lake vizuri kabisa. Kijana amepanga nyumba ya kufanyia biashara, tofauti na watu wengine ambao unaweza ukasema kwamba huyu hana akili. Huyu ana akili zote vizuri kabisa, anamiliki usafiri wa pikipiki, yuko vizuri kabisa. Ni kijana ambaye yuko vizuri kabisa kiasi ambacho hata ukiwauliza majirani zake watakuambia kwamba kijana yuko vizuri vizuri vizuri, sio afya ya akili. Na ndio maana hapa saizi mnaniuliza kwamba labda mimi nimeenda kwa waganga, sijui kwa wakina nani, sijui kwa wakina nani. Hapana, la hasha, sijaenda huko, ila mimi nangoja serikali ifanye nini? Ifanye kazi yake Kiutaratibu na kiuzuri ili iweze kumpata kijana wangu yuko wapi na kwa sababu gani.
Hapa kuna mambo makubwa mawili.
Ndio.
Kwanza ni kijana wako, kesi ambayo ilienda mahakamani na baadaye akawa huru.
Ndio.
Pili, katoweka tena kwa mara ya pili.
Ndio.
Nini kinakuja katika kichwa chako? Unaamini nini kinaendelea? Je, ni masuala ya kisiasa au ni watekaji tu wa kawaida, ama kuna kipi kinaendelea katika hivi vitu viwili? Kwanza alikuwa na kesi ya kuchoma picha ya Mheshimiwa Rais, lakini wao wanasema ni kutokana na kuto kufuata taratibu, yani kama alikuwa ameongea vitu vya uongo huko kwenye mitandao ya kijamii.
Hilo mimi siwezi kulifuatilia sana kwa sababu masuala ya kisiasa tuyaache kama yalivyo. Mi mwenyewe ni msemaji katika siasa, lakini nasema haya masuala hayahusiani na siasa, labda kuna mambo binafsi, na ndio maana naiomba serikali inisaidie kumpata mtoto wangu kama nilivyoripotiwa kwamba aidha amekufa, aidha yuko hai au yuko wapi. Kwa sababu mara ya kwanza serikali kweli ilimchukua mtoto wangu. Ilivyomchukua mtoto wangu ilikuwa ni hakika kabisa kwamba yuko mkononi mwa dola ya serikali. Dola ya serikali. Lakini sasa hivi hayuko mikononi mwa dola ya serikali. Nimezunguka mpaka Tukuyu huko, ofisi za upelelezi na nini na nini na nini, wanasema kote tuna chati, tunakuta mtu kijana wako hayupo. Sasa yuko sehemu gani? Yuko kwa mtu binafsi au yuko kwenye nyumba ya mtu binafsi au yuko wapi, au ametekwa, au ametekwa kwa sababu zipi? Mimi ndo nashindwa kuelewa. Au kama kuna kosa, mimi naomba serikali, kama kuna kosa jingine ameliingiza mtandaoni, hilo kosa aliloliingiza mtandaoni, kama kuna kosa jingine basi akachukuliwa na vyombo vya dola, basi dola naomba iniambie kwamba mtoto wako tunamshikilia tena kwa jambo jingine, achana na lile. Lakini kama dola inakataa kwamba haimshikilii tena kwa sababu aliachiwa huru, basi ni watu gani walomchukua? Hicho ndio ninachoomba. Ni watu gani walomchukua? Amepotea, wameenda kumnyonga, wameenda kumuua, wameenda kufanya nini? Au wana upelelezi gani juu yake? Hilo ndo la kwangu mimi kama baba mzazi wa yule kijana.
Ulizungumza na nini na pindi mwanao aliporudi mara baada ya kuwa huru kuachiwa mahakamani, ulizungumza naye nini kama kijana wako?
Kwanza nilikaa naye, nilimuonya kwamba usije ukafundishwa na mtu yeyote kwamba fanya jambo hili kusudi liwe hivi. Nilimuonya usije ukafuatwa na mtu wa aina yoyote ile ambaye atakwambia kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ikusudi liwe hivi. Hayo ni matatizo. Na nakumbuka siku moja kulikuwa na mkutano. Alikuja mwenyekiti wa chama mkoa nafikiri, wakawa wanamuongelea Kijana wangu. Lakini mimi nilisimama na kuwaomba Watanzania radhi ya matukio aliyoyafanya kijana wangu, mtoto wangu mimi, kwamba naombeni samahani na Watanzania wote waliomshughulikia, hata kumchangia, hata kufanya nini ili atoke. Lakini nikawa nimetoa rai kwamba naomba vijana wengine msijihusishe katika masuala kama haya, yanahatarisha. Ndio ilikuwa mwisho wangu hapo.
Hapo ulipomtaja Mheshimiwa Rais, una lipi la kumwambia?
Mheshimiwa Rais, naomba kama yeye analitambua hili, basi mtoto wangu ajulikane wapi amefungwa, wapi ana kizuizi, wapi alikosea, yuko jela gani, full stop.
Sawa, tukushukuru sana mzee na pole kwa haya matatizo. Bila shaka mambo yatakuwa sawa. Kwa jeshi la polisi, serikali yetu iko macho, lakini pia Watanzania kwa pamoja, hii nguvu ambayo inatumika, bila shaka kijana wako atapatikana, aidha akiwa mzima kama ambavyo umesema au amekufa pia. Yote utayapokea bila shaka mzee wangu.
Sasa nashukuru sana, asante sana.
Naam, hii ilikuwa ni mahojiano exclusive kabisa ya mzee wetu, Mzee Chaula. Una lipi la kusema? Una maoni gani? Una taarifa za kina? Mara samani mzee, mara ya mwisho unakumbuka kijana wako alikuwa amevaje?
Hapana. Siwezi nikaelewa kwamba alikuwa amevaa nguo gani. Kwamba alivaa nguo gani siwezi nikaeleza, kwa sababu hayupo hapa na sikai naye mimi, ana mji wake ambao amepanga. Siwezi nikasema alivaa nguo gani au alikuwa kwaje au alitoka tokaje katika mtoko wa siku hiyo, mimi siwezi nikaelewa.
Ni anakaa mbali na hapa?
Amepanga nyumba jirani, iko hapa jirani hapa, ila biashara zake ziko hapo chini hapo Ntokela Vilabuni.
Basi sawa, mtazamaji wa Baharia TV, tunakuhakikishia tutafika mpaka kwa nyumbani kwa kijana huyu, tuzungumze na majirani, alivaaje na tukio lilikuwaje. Lakini pia kama na familia tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kama atakuwa na mke, ameoa,
Alioa ila mke wake alikuwa ameachana kidogo, mmoja
watoto, mtoto mmoja mwenye umri gani?
mtoto mmoja, kwa sababu yeye ana umri wa miaka 24. Mtoto ni kama miaka miwili mitatu hivi minne.
Sawa, tukushukuru. Tuachie maoni yako hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hii ni Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.